Habarini za asubuhi wanahabari. Kwa majina ninaitwa Gam Kimolo. Mimi ni meneja wa mauzo na masoko wa kanda ya kaskazini wa kampuni ya ORYX Gas. Na leo tumewaita hapa katika zoezi letu la kukabidhi zawadi kwa washindi wetu wa promotion inayoendelea ya Gesiente Jaza na Ushinde. Dhumuni la promotion hii ambayo tunafanya kipindi hichi ni katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama kwa wanakaskazini na Watanzania kwa ujumla. Ndio maana kampuni yetu imeamua kipindi hichi kuleta promotion hii ambayo ilianza mnamo tarehe 13 mwezi wa 8 2025 na inaendelea. Kwa hiyo leo tumewaita hapa ili kuweza kuwakabidhi washindi wetu wa zawadi mbalimbali za promotion hii, ambayo kwa leo tunao washindi wanne, ambao kuna mshindi wa pikipiki, kuna mshindi wa jiko la gesi, kuna mshindi wa free refill, wanasema tunamrudishia gharama ya gesi ambayo amejaza. Pia tuna mshindi wa majiko ya gesi wako wawili. Na hii promotion kwa wale ambao hawajui tunashiriki vipi ili uweze kushinda promotion hii. Kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8, mitungi yote inayotoka hapa depo kwetu inakuja ikiwa na vocha katika mitungi hiyo. Pale juu kuna vocha ya kama kuangua kama vocha kwa kwenye simu. Unachotakiwa ufanye mteja ni kukwangua ile vocha. Ukishakwangua mle ndani utakutana na namba ziko digit 12. Namba hizo utatakiwa uziingize, uzitume kwenda namba 15393. Unakwenda kwenye uwanja wa message wa simu yako husika, unaweza andika hizo namba kwenda namba 15393. Na mitandao inayotumika katika promotion hii ni mitatu: mtandao wa Yas, zamani Tigo, mtandao wa Vodacom pamoja na mtandao wa Airtel. Ukishatuma, kama wewe umeshinda zawadi yoyote, papo hapo utapata zawadi, utapata message kutoka kwetu ikikuelekeza zawadi gani umeshinda, na itakwambia kabisa mhudumu wetu atakupigia baada ya muda fulani. Baada ya hapo mhudumu wetu atakupigia simu kwa ajili ya kukusanya taarifa zako kama vile majina, namba za simu na mahali unapotokea, ili turahisishie sisi ambao tuko field huku kuweza kukufikia kwa kukabidhi zawadi yako. Kwa hiyo leo tumewaita sehemu hii ili kuweza kuhakikishia umma na walaji watumiaji wa ORYX kwamba hii promotion ipo kweli na washindi wanashinda kweli kweli. Na washindi tunao hapa leo. Kuna mama hapa kashinda katoka Same, ameshinda zawadi ya pikipiki. Kuna walioshinda jiko la gesi, kuna walioshinda free refill. Hizi zawadi zipo. Watu tunawasisitiza sana muendelee kushiriki kampeni yetu hii na inaendelea, na zawadi bado ziko nyingi na zawadi ziko mbalimbali. Tuna zawadi kuanzia pikipiki, ndio zawadi yetu kubwa. Tuna zawadi ya baiskeli kama unavyoziona hapo. Tuna zawadi ya jiko la gesi, tuna zawadi ya sufuria, tuna zawadi ya vikombe vya ORYX, tuna zawadi ya helmet, tuna zawadi ya t-shirt, tuna zawadi ya mabegi ya shule na zawadi zingine mbalimbali. Kwa hiyo tunawahamasisha watumiaji wa ORYX Gas Kaskazini pamoja na Tanzania kwa ujumla, sababu hii promotion yetu iko nchi nzima, kila wilaya, kila kata na kila kijiji ambako ORYX ipo, basi promotion inaendelea. Kwa hiyo tunawasisitiza sana muendelee kushiriki promotion hii ili muendelee kujishindia zawadi mbalimbali. Washindi wetu walioshinda leo tunao kama wanne ambao watawakilisha. Hizi zawadi zimeanza kutolewa siku nyingi, kuanzia promotion imeanza, watu wameshinda watu mbalimbali sehemu mbalimbali, wameshinda t-shirt, wameshinda vitu mbalimbali. Leo tumeamua kuwaita kwenye zawadi hii kubwa ya pikipiki kwa sababu hii ndio watu hawaamini kabisa kwamba kweli kuna pikipiki. Kwa hiyo tumewahakikishia kwamba pikipiki ipo, na huyu mama si hatumfahamu, yuko huko Same vijijini, amekwangua na ameshinda kweli na amepata pikipiki yake, na leo ataondoka na pikipiki yake kifua mbele.
Loveness Steven Madandi, natokea wilaya ya Same, kijiji kata ya Bendera Majengo. Ninashukuru sana kupata zawadi hii, zawadi ya pikipiki. Ninashukuru sana. Sikuamini nilivyonunua gesi ile, tukaambiwa kuna kuponi hapo mkwanguo mweke, lakini hatukuwa na uhakika. Basi watoto wakasema mama, hebu tukwangue. Wakachukua haraka haraka wakakwangua, akaweka kwenye simu, message ilivyokuja akasema mama soma. Nilivyosoma nikaona hongera umepata, lakini bado tulikuwa hatuamini, tukasema labda matapeli wa mtandaoni. Basi tukakaa tu, baadaye kesho yake tukapigwa simu, mama umeshinda, basi tutakuletea mzigo wako mpaka nyumbani. Basi tukawa tumesubiri tu, lakini tukawaambia watu wengine wanaotumia ORYX, wakasema hivi, sasa mbona mwapigii, siku zinaenda zinaenda. Tukasema kama walitupigia wao watatupigia tena, sisi tunaogopa kwa sababu hatuwajui ni watu gani.
Ni ORYX ndio, lakini mbona namba imekuja sio ya kawaida? Basi kwa tumetulia, lakini ilivyofika siku ya juzi Jumamosi tukapigiwa simu kama mnatakiwa Jumapili mjiandae mfike Moshi. Basi tukajiandaa tukaja, lakini mpaka tunafika hapa tunaingia kweli hapa depo ndo tunaamini kweli tumefika ORYX. Tunasema kweli zawadi ipo. Kwa hiyo ninashukuru sana ORYX kwa kunipatia zawadi hiyo ya pikipiki. Ninaomba wote wanaotumia, watu tutumie sana ORYX, majiko ya ORYX popote pale tulipo ni mazuri sana. Matumizi yake ni mazuri na ina ujazo mzuri sana. Kwa hiyo tunaomba mtumie sana ORYX.
Na hiyo pikipiki unategemea nini kutoka kwako?
Pikipiki hii nimeipata, ninategemea kufanya biashara. Nitakapopata hii nitaifanyia biashara ili niongezee kipato.
Kwa George Nyasi Mpore, nimetokea hapa Moshi mjini, ndo nicheza ninunua gesi, afu nilivyonunua gesi nikakuta ile nani kale katasi kama vocha, nikakwangua. Nilivyokwangua nikakuta zile namba nikaweka kwenye simu. Alafu baada ya hapo kama dakika moja hivi nikatumia message ikaniambia hongera, umejishindia jiko la gesi. Nilivyopata hiyo wakaniambia utapigiwa simu na mhudumu wetu atakupigia simu. Nikakaa kama siku moja mbili hivi nikapigiwa simu nikaambiwa majina yako ni nani, nikataja majina yangu yote, wakaniambia hongera umeshinda gesi. Wakaniuliza unakaa wapi, nikawaambia kila mahali. Alafu wakaniambia tutakuunganisha na watu wa Moshi. Sasa jana usiku ndo mhudumu wao akanipigia simu akaniambia kesho saa ngapi, saa 3 we umeshafika hapa tukabidhi zawadi yako. Nashukuru sana kwa kupewa hiyo zawadi.
Unafikiri jiko hilo linaenda kukusaidiaje wewe kwenye shughuli?
Hilo jiko mimi itaendelea kunisaidia kwa sababu mimi nafanya kazi ya kupika mikate. Itaendelea kunisaidia kwa nisapoti hapo.